Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Maana kulinga, maana timu kubwa. Unakuwaje timu kubwa umiliki hat-trick? Nakuuliza wewe. Uko ligi kuu. Uko ligi kuu mwaka wa 90 huu. Mwaka wa 90 uko ligi kuu. Huna hat-trick. Mwaka 90. Mwaka 90 uko ligi kuu. Huna hat-trick. Wewe si mweu. Wewe si mweu. Niambie kama mastreka wao wana hat-trick au winga wao ana hat-trick.
Nani huyo?
Nitajie hapa nitoe milioni. Nitajie hapa nitoe milioni mimi sasa hivi.
Lakini nimepata trick ya penalti.
Ya penalti wao wamepata penalti ngapi? Ateba ana goli ngapi za penalti? Leta hoja nyingine nzito nzito. Kama umekuwa kolo niambie. Nitajibu maswali kulingana kama ninavyomkanyaga shetani. Siwezi kwenda kanisani bila kumtaja shetani. Mimi nahubiri swala la Mungu na mtaja shetani kwanza. Ligi bado kwa nani? Ligi kwa nani? Wao wanatamba na pointi moja. Hiyo pointi moja ni sana shetani kuja duniani kutangaza ufalme wakati anajua mwenye nguvu na mamlaka ni nani. Umenielewa? Mwenye mamlaka na nguvu ya utawala wa ulimwengu ni nani? Ni Mungu. Wewe unakujaje kutamba na pointi moja? Umekuwa dalali. Umekuwa dalali. Tuachie sisi wafalme wa soka. Tuongee, tungurume. Soka la kwetu. Huyu ni nani? Wa timu toka imeanza mzunguko wa 19 sasa hivi hata hat-trick moja haina.
Lakini
Unajiita timu mkuu, mtu mkubwa.
Uchebe, lakini hiko cha hat-trick ndio mnachojivunia nyinyi tu, lakini mko mbele kwa mchezo mmoja na mnaongoza kwa pointi 2. Mtani wenu hajacheza, lakini akicheza nyinyi mnakaa nafasi ya pili. Na mkai kulalamika kuwalalamikia marefa.
Na
Leo refa hana kosa lolote.
mimi sijaona kosa la refari. Hata juzi walicheza na Prisons kusema kosa lolote la refari. Umenielewa? Wanapokuwa nakosea lazima tukosoe. Ndio maana mimi niliwaambia, mimi wakati na wewe umebatizwa. Wewe umebatizwa. Tulisema unamkataa shetani na kazi zake zote, sio? Kwa hiyo namkataa shetani wangu huyu aliyesema nadili na mechi zangu mpaka mwisho wa ligi, sio? Sasa nataka niwaambie kwanza mara moja. Mwambieni hivi, ame ame, mtoto wa nyanda za juu kusini yuko Dar es Salaam. Mwambieni ame ame, mtoto wa nyanda za juu kusini yuko wapi? Dar es Salaam. Kule Sumbawanga alikoenda kwenye maporomoko, mimi ni nyumbani. Mimi ni nyumbani. Ninampa mechi 4, ila sizitaji ni mechi gani. Akiambulia goli, akiambulia point, mimi mje mchukue waandishi wa habari milioni milioni. Mimi nawaambieni
Lakini Uchebe umeshindwa kufanya haya yote ambayo umefanya leo katika mechi dhidi ya JKT.
dhidi ya JKT, ndio maana niliwaambia. Sio hapo hapo tumemsikia kwamba amekuja na kunguruma kusema atadili na mechi zetu zote. Au waandishi hamkuona hivi? Si mlimwoje wenyewe? Alisema atadili na mechi zetu, iwe nyumbani iwe ugenini. Sasa mwambieni hivi, kule Sumbawanga kwenye maporomoko, mimi kule ni nyumbani. Mtoto wa nyanda za juu kusini, niko hapa sasa. Umenielewa? Sasa hiyo michezo wale leo wangekuja kuzuia timu gani ambayo haina hat-trick ligi kuu, hapo anajiita mkubwa, anaongoza ligi ni nani?
Lakini KMC ni mpapai wenu tu, mnakuja mnapima mnaondoa.
Ngoja taratibu taratibu, umesikia? Ile ni jeshi la kujenga taifa, sisi tusingeingia nao bifu. Umenielewa? KMC hii leo adhabu ilikuwa haimstahili, ila kwa kuwa alienda kwa yule yule shetani wake, jirani yake, yule ni shetani kwetu. Umenielewa? Ukimtaja Mungu unamtaja shetani, unamtaja Mungu unamtaja nani? Shetani. Shetani wetu ni huyu anayedili na mechi zetu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, umenielewa? JKT tusingeanza kumharibiana naye. Lile ni jeshi la kujenga taifa. Sisi hatuhitaji ugomvi na wanajeshi, wacha watimize majukumu yao. Sisi tuna shida na mtu ambaye anasema nadili na mechi zetu. Tarehe 8 sio mbali. Hiki kichapo cha KMC tumemkumbusha msimu uliopita, mnakumbuka eh? Alisemaje? Kwamba umempiga kibonde. Alivyopigwa na yeye akawa kibonde, akasema anajenga timu. Sasa wasijifiche kwenye hicho kivuli.
Sisi tupo hapa na tutahakikisha tarehe 8 kuna mtu anaenda kupigwa saba. Tarehe 8 kuna mtu anaenda kupigwa saba. Ni sikukuu ya wanawake, na hiyo mabango tutayaweka kuanzia Posta, Benjamin Mkapa mpaka Kimara. Wanayanga tutachanga fedha kuhakikisha mabango hayo yanalipiwa. Hamna cha bure.
Umemwona Ateba balaa analifanya.
Ateba, ngoja wewe mwandishi, nataka nikwambie Ateba na kitu gani kwenye ligi kuu? Ngoja niwaambie sasa, nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna striker hapa kwenye NBC sasa hivi. Hapa Tanzania hakuna striker kama Clement Mzize. Hakuna striker anayefikia Clement Mzize. Tajeni mastreka wenu wote mnawajua. Hao ni weu. Hao ni weu. Umenielewa? Hakuna striker Tanzania hii mpaka sasa hivi kama Clement Mzize. Ana goli 9, no penalty. Kuna kijitu kinatembea kama mgomba wa ndizi umeelemewa na mkungu wa ndizi. Umenielewa? Lakini kina goli 8, bado 4 za penalty. Tunatufananishaje na Clement Mzize?
Unaturudisha pale pale, lakini umezungumza Aziz Ki kapata hat-trick leo, lakini magoli mawili yote ya penalty.
Yule sio striker. Na kujibu hapo hapo. Yule sio striker.
Lakini magoli ya penalty inaonekana kama mnayadharau.
Tuna dharau, ndio maana hatumpi striker.
Kwa nini mnasifia Aziz Ki leo wakati
Ngoja, yule sio striker. Kazi ya kupiga mapenalty sio mtu ambaye tunaitegemea striker pure. Umenielewa? Aziz Ki sio striker. Sasa kiuliza kile kibeberu kilichoelemewa na mkungu wa ndizi kina goli ngapi na penalty ngapi?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.